Ni kwa jinsi gani mtu anaweza kufanya utafiti wa soko ili kuhakikisha kwamba biashara yake na wateja wake anao wa kutosha?
Sasa hivi imekuwa rahisi kuliko zamani. Unajua zamani kabla ya digitali ilikuwa lazima uzunguke door to door, watafute watu na hauwajui. Kwa hiyo itabidi kwanza utafute ni watu gani, kisha uliza wako wapi, nitawapata vipi. Sasa hivi kwa sababu ya mitandao ni rahisi sana. Kuna site nyingi zinatoa data za bure. Mitandao ya kijamii pia inatoa data za bure. Mfano ukiingia Instagram au TikTok au YouTube, ukiandika tu biashara ya nguo. Uzuri siku hizi search engines zimeongezwa. Ukiandika tu wauza nguo, utawakuta wengi. Angalia huko maeneo ya jirani na wewe, ndio kawatembelee madukani. Sisi Tanzania ama Afrika tuna kitu kimoja ambacho tukikiweza tutafanikiwa sana. Kwa nini mimi kila siku nisiwe natoka naenda duka labda la Vunja Bei? Ningefika duka la Vunja Bei, nikifika tu pale, mimi niwe naenda pale nauliza bei ya nguo, alafu naangalia mpangilio wa nguo. Sio kitu kibaya. Angalia tu, jifunze anavyofanya. Angalia wateja wale wanavyokuja na wasemesha vipi. Toka, nenda Kariakoo, duka la mtu yoyote. Angalia anavyopangilia nguo zake, angalia anavyofanya. Rudi sasa nyumbani, sema kwa nilivyoona leo siku nzima kwa Vunja Bei wameingia wateja watatu. Na alivyopanga nguo zake kapanga hivi. Kwa Kariakoo wameingia wateja watano. Ina maana biashara ya nguo iko slow. Then tafiti kutoka kwa wale wafanya biashara sasa. Japo hawatakupa taarifa za kweli, lakini waulize, hivi biashara ya nguo unaweza kumshauri mtu afanye? Ah, hamna bwana. Kwa sababu wewe mfanya biashara hawezi kukuona kama adui. Utaposema unafanya biashara ndo akupi hizo taarifa. Lakini ukisema tu mimi ni mteja, lakini biashara yangu inalipa kweli au mnateseka? Ah, hamna, ndio hivyo tunapambana pana. Seriously ikoje? Watakupa taarifa. So siku hizi kufanya research ni rahisi kupitia kwa wafanya biashara, lakini pia kama inashindikana, ingia mtandaoni, tengeneza content, sema jamani, mimi ni mteja mnunua nguo, lakini kila nikinunua nguo wafanya biashara 1 2 3 4, hebu ni share experience na wewe kama ushakutana na situation. Watu wanakupa data za bure sasa hivi, nakwambia mimi bana biashara ya nguo hivi, mimi hivi. Chukua zile taarifa, pima ni kitu ambacho ninakitaka kweli, nitakimudu au siwezi kukimudu. Je, naweza kugharamika hii gharama inayotakiwa hapa? Siwezi gharamika, mimi biashara siwezi kuifanya. Lakini ukisema sasa hivi nataka nianze bila kufanya research, unaweza kufanya biashara ambayo either haina mzunguko. Kwa simple tu ungeenda kupata kwenye mitandao ya kijamii taarifa zaidi, ungeenda kwenye maduka, ungeenda kufanya biashara, ungeuliza, ungepata taarifa zinazotakiwa before ukaingiza hela zako zikapotea.